Njoo usalimie. Baada ya hapo ni dua maalum ya kuwaombea viongozi wetu kuanzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, pamoja na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir Ali Wangwana. Baada ya hapo khiamu kitaongozwa na atfalia, tukikaa chini dua na kupata baraka pamoja. Karibu mstahiki.
Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kakaangu Walidi, lakini nitambue uwepo wa shehe wa wilaya yetu hii, lakini vile vile nitambue uwepo wa shehe wangu, shemeji yangu, kakaangu Sheikh Mziwanda, lakini nitambue uwepo wa Sheikh Mohamed Nasor, mkuu wa itifaki BAKWATA, ambaye cheo chake hakina uchaguzi, na mashehe wote mlioko hapa, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nichukue fursa hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili niwashukuru kwa kunipa mwaliko huu, na nimefarajika jambo kama hili kuandaliwa na vijana. Hongereni sana, inshallah pale mlipotoa basi Allah awazidishieni inshallah. Lakini ilikuwa na hotuba nzuri sana pale kakaangu Mziwanda alivyowazungumzia Ashabul Kahfi. Ilikuwa sasa mimi nichambue kisa kilichowafanya hadi wakaingia pangoni. Lakini sasa bahati mbaya katika mapito yao mwisho wakazungumzia uchumi wa vijana, yeye na Sheikh Walidi. Sasa hotuba ile mtaiacha. Takbir. Maana sasa nataka nizungumze na nyinyi kiserikali, na maneno ya Sheikh Walidi yaishie hapa hapa, ya kusema kwamba kipaji chako ndio fedha na mali, tunatoa hela za mafuta. Sijui mimi kama nitafika kwangu au sifiki. Sheikh Walidi niachie hapa hapa, nisiwe narudiwa tena. Sawa? Sheikh Mziwanda nadhani amenielewa. Sasa ndugu zangu, Sheikh Walidi alizungumza maneno mazito sana, na mimi namuunga mkono, na mara nyingi akawa anazungumza ananionyesha juu ya fursa, na nimefurahi kuona MC anasema tumuombee dua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wengi hii inawapa shida, wengi hii hawaielewi kwa nini tunamuombea na kwa nini tunamtajataja sana mama. Sasa hapa nazungumza na nyinyi vijana. 2013 mwezi wa 3, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisimamisha mikopo ya nchi nzima, akaunda tume. Tume ile ikampa majibu mkoa mzima wa Dar es Salaam. Wengi wamechukua mikopo na kilichokwenda kwa mganga hakikurudi. Wako kina Mziwanda wamechukua mikopo, wameenda kuongeza wake wanne. Yaani ningelikuwa kule kwenye mambo yetu ya kisiasa ningesema Mziwanda oye. Sio mnanielewa ndugu zangu? Kwa ile tume aliyoiunda ikampa ripoti mama, akaipitia mwanzo hadi mwisho, akaja na majibu ya kusamehe yaliyopita, si ndwele tugange yajayo. Ukiwanyima mkopo tena hawa, maanake unawatengenezea umaskini wa makusudi. Nazungumza haya ili mjue kwa nini tunapomwombea dua, kwa nini tunamsifia, amefanya nini. Mwaka huu ameruhusu mikopo. Wilaya hii yenu hapa Kinondoni na zaidi ya bilioni 9, ambayo ni 10%. Na bahati nzuri, wakati yupo makamu wa rais, fedha hii ilikuwa na kariba, mashehe, maimamu walikuwa wanaikwepa. Kwa maelekezo yake kama makamu wa rais, mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam, akapeleka mapendekezo Dodoma, Ya kuhakikisha riba inaondolewa. Hivi tunavyozungumza hakuna sababu ya kijana kulalamika. Hapa kuna bilioni 9, ukienda Temeke kuna bilioni 9, ukija Ilala ndio baba lao kuna bilioni 14 milioni 553. Fedha ambazo zimewekwa kwenye makundi matatu: vijana, kina mama, watu wenye ulemavu. Kwa mfano kule Ilala zaidi ya bilioni 3.1 fedha zile zimeenda kwa mganga na hazikurudi. Maana yake ilitakiwa katika halmashauri 10 za Dar es Salaam zote zisiwepo, lakini kwa upendo wake, utu wake, akasema rudisheni tena mikopo, lakini kwa utaratibu mwingine, fedha wakachukulie benki, lakini vile vile maafisa maendeleo ndio wanakuwa makatibu wa hizi fedha. Mtendaji wa kata ambaye unapoishi wewe muhusika ndio anakuwa mwenyekiti. Alafu zinaenda sasa kuhakikiwa kwa mkuu wa wilaya, je, Walidi na kikundi chake, Mwanne binti Othmani na kikundi chake, kweli hawa ni maskini au ni wahitaji? Takbir! Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Na akaelekeza mikopo ile ianzie 500,000 mwisho milioni 150, na vikundi ni watu watano watano. Sasa mimi niungane na mashehe wangu, ni sisi wenyewe ndio wenye tatizo, sio serikali, sio Rais Samia. Na ndio maana nimefurahi hadhara hii imeandaliwa na vijana. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunamzungumzia leo na tunamsherehekea alifanya biashara kwenda Sham kutoka Maka akiwa kijana. Na kaka Mziwanda hapa alisisitiza, wewe una miaka 18 lakini unajifanya darweshi, muda wote unapita kulia tu, usipite kushoto hivi, muda unazidi kwenda, mwisho wa siku sasa wanaosema vijana fainali uzee, ndio pale sasa unajifundisha kupiga bua. Huwezi kupiga bua, kwa nini? Muda mwingi umeupoteza. Na Sheikh Mziwanda hapa alizungumza kwamba ni lazima tutoe sadaka, akawataja walimu wa chuo, lakini yeye hajajitaja kwa sababu yeye anapata fedha kwa kutumia kupiga bua. Je, pesa za bua anazitolea sadaka? Takbir! Jibu, hatoi sadaka. Kwa hiyo niwaombeni sana vijana, kama alivyosema Sheikh Walidi, ofisi ya meya nayo ipo wazi, tuje tubadilishane mawazo, tujue namna gani ya kutoka. Kawalidi alizungumzia Kariakoo. Bahati nzuri, yaani ukimzungumzia meya ambaye kutoka kwenye umaskini, mimi mmoja wapo. Afu kabila langu mimi la ujanja Mzaramo, nacheza mpira lakini tumejitambua. Ndio maana tukapewa jiji, si ndio? Sasa ukiangalia Kariakoo, wakati tunasaini mkataba wa uwekezaji wa nyumba takriban 11, na hapa tunampongeza tena Dr. Samia sehemu ya pili, kwa sababu ilikuwa mwanzo National Housing hawana uwezo na mtaji wao ni bilioni kama 50, hawana fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaruhusu uwekezaji ambao elimu niliyoipata pale, na mimi nawahusia watu wa Kariakoo, watu wa Ilala, watu wa Magomeni. Sheikh Walidi anakaza tu kujinasibu na nyumba 5, lakini akifumba macho tu watoto wanajihesabu watu kwa wangapi, tukiuza tunasemaje? Sio, umenielewa? Watu wanagawana cha kwao. 4,000 au ananisaidia kwa 4,000. Lakini ukiangalia ule mkataba ni wa miaka 25. Ni kwamba yule aliyewekeza kwenye ile nyumba anachukua 10%, ni miaka 10. Maana ndani ya miaka 10 asilimia 75, mwenye nyumba 25, ina maana National Housing. Miaka 10 mingine ya pili 50-50. Miaka 5 maana yake ni kwamba huyu 25, huyu 25. Baada ya miaka 5 mwenye nyumba sasa anachukua mali yake, anaangalia, je, nimpe Mziwanda ambaye nimeingia naye ubia au nisimamie mimi mwenyewe? Hilo lilitushinda Kariakoo. Tukaona ufumbuzi wa pale ni kwamba kila mmoja afe na chake.
Matokeo yake watafute waliouza nyumba Kariakoo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hilo lipo Kariakoo, lipo Ilala, lipo Magomeni. Kwa mimi nangazia anaposema shehe wetu hapa, hebu tujitambue. Na Mufti alieleza vizuri sana. Kwa hiyo niwaombe kwamba fursa ziko wazi tuweze kushirikishana ili mradi tuweze kusaidiana. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana na niwaombe tu siku nyingine mkiona wasa tualikane, inshallah nasi tutakuja kwa ajili ya kubadilishana mambo mawili matatu. Mimi ni Darwesh, lakini hotuba zao mabosi zangu wamenibadilisha, imebidi sasa niongee kiserikali, nisipige visa maswala kafu, lakini nataka niongee hapa namna gani Sheikh Walidi ana wake wanne na namna gani Sheikh Walidi leo kavaa nguo kanzu mpya na ana fedha. Wengine wananitumia message, bwana kanzu huyu alienda kwa tena. Hapana, sunna ni wake wanne. Sasa Sheikh Walidi kama unaongeza hiyo umevunja sunna. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Mheshimiwa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam ndugu yetu Omar.